Kwenye hili tuliweke hivi, ni msanii gani sasa ambaye labda hapa Tanzania anamfuatia Diamond kwa kiasi cha pesa kwa utajiri?
Hakuna.
Kwa hapa.
Hakuna.
Kivipi sasa?
Hakuna, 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 kwa sababu wengi sana mimi na simu nyingi humu za wasanii ambao ni huruma sana.
Eh?
Wasanii ma producer, ma director, huruma sana. Director unakuta anaomba luku 10,000.
Director.
Ni huruma sana, ni aibu kubwa sana. Hakuna, yani wasanii wengi wajitathmini. Diamond alijiwahi sana kujiwekea miba. Akizunguka huku YouTube, akizunguka huku kampuni, akizunguka huku Wasafi Bet, akizunguka huku muziki, akizunguka huku wasanii wake, akizunguka huku kina ISSA AZAM.
Sasa turudi sasa huku. Pengine sasa hii ndio imesababisha Issa kwamba Diamond sasa watu, kuna pengine watu wanaanza kusema kwamba Diamond kwenye mziki ana kama anauacha hivi, kama anashuka hivi.
Ashuki kachia ngoma mbili hit kali sana. Yatapita na Zuena.
Azoea.
Ngoma ambazo zinaishi mpaka sasa hivi. Hakuna kaka ngoma hizo. Hamna msanii yote ametoa ngoma hizo. Hiyo ngoma uwe team Mondi usimpende Mondi utaimba tu. Yatapita mpaka unajisahau Diamond. Yaani kwa sijui kabisa kumbe Diamond. Sasa unakaa unavurugwa na dada yako unasikia Zuena kawa tosha nini Zuena, yani ngoma zinaishi. Kwa sababu unajua sisi maisha yetu una fight sana. Afu bi mkubwa mabake ni ya dada yako. Afu dada yako anazingua. Dada yako anachukua mimba. Anazaa, afu akizaa yule mjomba muda wote anko anko. Afu kina smile nzuri. Kwa lazima ukusaidie kile kianko. Maana yake hela yako zile ambayo uko nayo unataka ulipie kodi sasa. Unamsaidia yule anko. Ndio maana sasa umaskini hapo. Ndio mambo ya Zuena sasa. Kwa Diamond ile ngoma kaimba vitu vingi vya walisia wa Tanzania wengi. Tunafanya sana dada zetu na familia zetu, mama zetu, ni shida ni kubwa sana. Kiukweli Diamond, melody yake Diamond ni ya Kiafrika. Ndio maana akiimba unamsikiliza. Tatizo kwetu Mbagala, hapa nyumba anaimba zile kiza, sio Mkongo Diamond.
Anaimba Bongo Flava yenyewe.
Ni Mtanzania anaimba unamsikia. Nenda kamwambie jinsi ninavyompenda mimi na kama mapenzi bado. Ndio utaka kujua kuimba ni kazi na wewe imba. Oh, Diamond anajua kuimba na wewe imba.
Issa leo pale Wasafi bwana, kuna maandamano ambayo yamefanyika bwana, mabango yamekuwa ni mengi sana. Ukiingia kwenye mitandao bwana, watu wanasema Diamond amewekeza sana, lakini kwenye mziki kama anajisahau hivi. Hawa ni mashabiki zake kumbuka, na ameenda mpaka ofisini kwake. Huoni kama kuna deni hapa Diamond bado mashabiki wanaona kama hafikii level ambazo labda, kwa sababu tunafahamu Diamond ni international artist, kwa maana watu wanaanza kufanisha labda kina Burnaboy, kina Wizkid, kina Davido, watu watakaomuone kwenye matamasha makubwa, kitu ambacho sasa hivi Diamond hatumuoni. Huoni kama hivi huu ni kama ni mzigo ambao Diamond inabidi aujibu kwa wakati huu mashabiki wanataka hicho kitu?
Kwanza tuombe radhi kwa mashabiki ambao hawajui. Lakini Diamond tumpe sana hongera na tumpe moyo huo. Amekuwa yuko busy sana kuwasaidia wasanii wake. Lakini baadhi ya mashabiki wake na sisi tukiwemo tuna kiu sana kusikia ngoma zake kwa mfululizo kama alivyotuzoesha. Kwa hiyo Mwamba sasa hivi sio msanii tu, ni mfanyabiashara, ni mwekezaji. Tulijue hilo. Na kuwa mwekezaji na mfanyabiashara sio kazi ya kitoto. Diamond akilala anachora, afanyeje, amchukue mtu gani, hadi nani, afanye kazi gani, nani anamfaa kwenye radio, TV. Hii ni kazi nyingine. Lakini Diamond akilala tena anachora, kati ya Mbosso, Zuchu, Queen Darleen, Lava Lava, nani aanze, nani achie ngoma, nani amsupport, nani amshike mkono, nani ampromote kupitia lake, nani ate mabango nini. Hii ni hela bro. Kwa hiyo lazima mashabiki mjue kwamba Diamond ana crew. Na crew Diamond ni yeye ndo steering. Ya Diamond ana familia, yeye ndo steering. Kuna mambo mengine wenyewe hamyajui yako nje yenu. Na ana nyimbo nyingi. Kwa hiyo Diamond ana vitu vingi vya kufanya. Lakini ni kichwa kimoja chenye vitu vingi.
Vingi sana.
Mambo ukimwangalia hivi sometimes mpaka unamuonea huruma. Sababu bila yeye vitu haviendi. Kwa lazima aseti huku, aseti Na seti huku. Nadhani baadhi ya watu mnaona kwa kwenye show zake mpaka kwa kwenye show abadilikaga. Sababu mbona sijafurahi uplay hivyo, una play hivyo. Yaani ni mtu ambaye anataka kila jambo lake asimamie mwenyewe. Perfect. Yani Diamond anataka kufanya kitu perfect, yani ukimpa jambo lako Diamond afanye zaidi ili akufurahishe. Yani hapendi kukukwea, hakukwaze, hapendi mtu fulani ambaye tofauti kabisa. Yani mimi roho nzuri sana, lakini Diamond amenizidi zaidi. Mimi nasubira sana, Diamond amenizidi zaidi. Mimi ni mtu ambaye nafikiria sana, ila mambo anafikiria sana zaidi.
Kwenye hili la international level, kufananishwa na Burnaboy, Wizkid, Davido, pengine unaona Diamond kwenye muziki sasa hivi hawa watu wamemwacha kama vile watu wanavyosema,
Na hawakumwacha Diamond kuwapa gap ni kwa ajili Diamond ana wasanii. Hawa sidhani nitafutie Burnaboy Wizkid katoa wasanii wangapi? Tutoka anze kuimba.
kwa kama kidogo wako chini kidogo.
Kuwatoa wasanii official. Tafutie Burnaboy. Burnaboy ana Harmonize. Burnaboy ana rayvanny. Burnaboy ana Mbosso. Burnaboy ana Zuchu. Burnaboy ana Lavalava. Burnaboy akwenda lini? Njoo sasa Wizkid. Wizkid ana Harmonize. Wizkid ana rayvanny. Wizkid ana Zuchu. Wizkid ana Mbosso. Wizkid ana Lavalava. Akwenda lini? Simple tu. Njoo kwa Davido. Davido ana Harmonize. Sisi tuna uwezo katika wasanii wetu hao. Tukamtoa Mbosso au Lavalava, tukamtoa Lavalava au Rayvanny, tukawapeka huko wakapiga show moja. Na uwanjani ikawa ni mbinde kwa mbinde, afu bosi pale hayupo. Hiyo ndio maana ya ukubwa. Ukubwa wa Diamond, amebeba umati. Ni president wa muziki, rais. No doubt. No, yani Diamond ni yani maua yake dua. Kikutana maua yake dua, ndio maana muona hizi tuzo. Kila tuzo akitoa anatoa tuzo yake heshima. Kwa sababu gani? Watu wanafikiria mbali wale waheshimiwa. Ile serikali lazima ikipanga tuzo zake zote. Inasema hii pembeni, hii ya mwamba huyo.
Apewe na ya kwake, haijalishi yupo hayupo,
Yani hata kama amekataa, tutampa hivyo.
aichukue.
Ndio maana kwambia kama Diamond unampenda, vitu viwili. Muombe dua, mpe maua yake.
Leo nimemsikia Babu Tale alikuwa akihojiwa na chombo kimoja cha habari na akazungumza kwamba kuna project ambazo Diamond amefanya na wasanii wa Marekani kama ametaja kina Puff Diddy mle ndani, kina Snoop Dogg na watu wengine wengi.
Mambo ni mengi sana.
Ile album vipi Swahili Nation imekuwa ikitajwa sana, lakini watu mpaka wanasubiri mpaka wanaona kama like lini?
Mambo ni mengi sana. Mambo ni mengi sana. Diamond ana vitu vingi sana. Kama unavyoona Rolls Royce. Aliongea Rolls Royce ikaja hapa baada ya miaka mitatu. Hafanyi kitu kwa kurupuka. Kama vile ndege. Kisha nunua ndege, kisha lipia na risiti anazo tayari. Yaani hafanyi tu kama anafanya. Anafanya kwa ukubwa. Kwa sababu yeye sasa hivi tena sio mtu wa kurupuka. Watu wote akoni yake Diamond. Remote yake Diamond. Watu wote kuanzia msuko, uvaaji. Diamond hata asuke vibaya. Juzi kachua kanani tu hapa nani ametia tu ile nini katia black tu vibaya. Wengine wameiga.
Vitu vimekuwa ni vingi.
Watu wameiga kabisa. Kwa sababu kaiga. Yaani kakatali kama Mondi. Wakati Mondi kaona vibaya ile yani hajaipenda. Lakini mwingine ameiga. Kwa ni mtu ambaye akifanya chochote watu wanaiga. Kwa hiyo ni icon ya Tanzania. Sisi tutajivunia sana kuna Diamond. Yaani wewe chukua hatua yani Diamond afu ndo bosi wako. Unajisikiaje?
Kwa hiyo
Wewe chukua hatua ni Diamond yani mfano, yani subiri. Mfano yani.
mfano sasa, mfano
Mfano yani Diamond ndio huyo hapa yuko zake.
Diamond na Issa bwana hiyo.
Yaani Diamond ndio huyo hapa. Kwa hiyo nini hii juisi ya yani juisi anayokunywa Mondi ndio nakunywa mimi. Sawa? Hapo ili kwa safi pale.
Hii wapi? Au
Sasa hii siku hiyo Mondi alikuwa anatoka ofisini.
Tuko ofisini.
Mimi naingia na gari yangu. Hapa gari amenipa.
Yeah.
Kufika pale angaza mambo kwa sababu ana adabu. Sasa mimi kiumri nimemzidi. Akaanza kunisalimia, niambie brother. Lakini gari yangu juu.
Kupa mkono wewe.
Kwa ajili anaambia na kwa sababu nataka nisafiri. Akafanya bab akatoa 5
Vibunda.
vibunda. Ndugu yangu, gari hiyo, gari na gharama.
Mafuta hayo.
Kwa hiyo tunashukuru bwana. Tunataka kutoka wanaingia weusi. Na bahati mbaya wakati Mwamba bado hajawa kwa wilaya. Niki. Tajiri akawakimbilia weusi sababu walikuwa wanawe kipindi, akawakimbilia.
Kuwafuata.
Mwamba na respect sana. Akawakimbilia washikaji. Akatubu pale Mwamba.
Kaa salama
Anakufundisha maisha kwamba sio kwamba kupata. Hii mimi na rafiki zangu sana wengi Waarabu kwamba ukishakuwa Mwarabu, ukishakuwa nacho sio wewe makwapa.
Tanuke.
Lazima utubu. Kwa Mungu anatubu. Na hakuna msanii mwenye adabu Tanzania kama Diamond Platnumz. Hakuna msanii alosaidia watu kama Diamond Platnumz. Hakuna msanii ambaye ni unamkosea na anakusamehe. Wanafikiri wewe ndio kwa ungekuwa Diamond. Alafu mimi ndo mmoja wako. Sasa tutakana sana. Alafu kwa mara ya kwanza na kupandisha ndege kwenda Qatar. Wewe unaweza?
Ukale bata.
Kalebata. Alafu langu mimi.
Alafu bado unanisema vibaya.
Alafu fresh tu.
Unanyamazia.
Huyo huyo tap tap na H baba huyo hapa. Alafu nambadili tena fresh, maisha yanaendelea. Roho ya Mondi hamna mtu tambua nayo. Mtu yote ana. Watu wote hapa, kuna wasanii wengine wanafunga watu hapa, waandishi wa habari wanawafunga. Sisi tunajua habari zao tunazo. Msanii mmoja wa Tabata akamchukua na mwandishi wa habari akamtia ndani, akampigia mpaka anataka kumuua. Sisi tunajua ujue. Mondi kishatukana sana, aje kumshika mwandishi wa habari yote.
Una.
Niambie sio vizuri. Niambie ni media gani imeshawahi kupigwa simu na Diamond, kupigwa biti?
Kwa sababu ya kuposti.
Kupost, niambie media gani? Media ngapi zilikuwa na Diamond hapa? Ngapi? Lakini kuna msanii bwana wa Tabata kule. Kamshika, kamchukua mwandishi wa habari, kampeleka kwa maaskari, pigwa sana vitasa mpaka mguu atembei.
Ni ndugu yako lakini unamsema.
Bro, nitajie ni msanii gani kama Diamond? Diamond kisha tukanwa wewe. Hajawahi kumtisha mtu. Hajawahi kumfunga mtu. Utakufa, mimi nitakufa. Umezaliwa na mimi nimezaliwa. Siku yetu ni ya kuondoka.
Moja.
Hata ufanye nini, utakufa tu. Hata umsumbue nani, utakufa tu. Haya maisha bro. Haya maisha.
Oh.
Usitisha, yani usimtishe mwenzako. Usimtie mwenzako unyonge. Mimi nipata bahati ya kukaa kidogo na viongozi wakubwa wa serikali. Mimi ukinishika aidha niko na pikipiki yangu na gari, unakuwa mnyonge. Sasa kukutia unyonge kwa kweli. Unanijua mimi hapana. Nakuwa mpole. Tutambuane kidogo. Fikia tu hapo, fanya nani kazi yako.
Hivi ule ujumbe wa Zari na Fantana juzi kwenye Netflix uliuona ule pale. Pengine unavyoona vitu kama hivi vinazungumzwa kwa upande wa Diamond, vinamchafua kwa namna moja ama nyingine pia.
Diamond ni superstar. Superstar na Zari ni mzazi mwenzake. No doubt. Na Zari kupata wivu kwa Diamond ni lazima kwa sababu anajua utamu wa Diamond. Kwa hiyo no doubt. Na sisi kama star, unajua sisi bosi wetu ni star na sisi ni mastar. Kwa hiyo tuseme ni sisi ni familia ya mastar. Kwa hiyo kuongelewa ni sisi kitu ambacho no doubt, yani hakuna cha kuongea. Sisi kuongelewa ni lazima tuongelewe.
Zari ile ilikuwa ni wivu.
Na Diamond kwenye swala la wanawake sasa hivi hawezi kushtuka tena. Lile ni jini. Diamond kwenye mambo ya wanawake hashtuki tena, ni jini.
Jini.
Jini. Ukimpenda mpende atakupenda. Usipompenda get out.
Bwana, watu wanasema Zari anataka bwana mtoto wa tatu kutoka na Diamond.
Zari ni mzazi mwenzake Diamond. Kuona wivu no doubt. Kwa lile kisi hata kama uko dada yako. Masiana lile kisi ni lile kisi mdembuko. Kisi mseleleko. Kisi mdambuda.
Mtu msanii
Mimi mwenyewe nimeangalia saga nimesikia uchu.
unaingia mara mbili mbili ile pale.
Kama ni Mondi. So kisi lile. Kisi lile. Lile kisi mama ongea na mwanao. Kisi hatari lile. Lile hoja kweli kisi balaa lile. So kisi lile. Lile kisi.
Bwana, Noma.
Lile kisi hatari. Lile kisi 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 pwa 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 pwa.
Inatoa fundisho
Hatari lile kisi mjomba.
la kwenda.
Tajiri kakiri. Yeye ni bingwa wa kisi. Itakutana na master kabisa. Brigedia. Koplo. Mama ndio afande. Bonge la kisi ile. Kwa hiyo Zari kuumia na kupata wivu ni lazima kwa sababu ni mzazi mwenzake.
Isa, kitu cha kawaida.